أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأمرنا بالتمسك به حتى نصل إلى دار السلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا بالسلام وأدخلنا الجنة يا ربنا دار السلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ربنا الله الإله واحد جل علاه فليس من رب سواه، لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. لقد أكرم الله النبي محمدا فأكرم خلق الله للناس أحمدا. وشكلين من أسمائه ليجله فضل عرش محمود، وهذا محمد بلغ العلا بكماله وكشف الدجى بجماله، فحسن من جميع خصاله، فصل عليه وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام الحاضرون في هذا المسجد، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فقد فاز فوز المتقون. Ndugu Waislamu, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa Allah Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislamu, tumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa mengi ambayo ametufadhilisha. Tumshukuru Jalla Jalaluhu kwa mengi ambayo ametupatia mimi na wewe kama zawadi. Lakini tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo ametujalia mimi na wewe afya, tena afya iliyokuwa salama kuweza kuhudhuria katika viwanja miongoni mwa viwanja vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, lakini sambamba kabisa na kukuhusieni bila kuiacha nafsi yangu kuihusia kunako kumcha swala zima la uchamungu, swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ufunguo pekee wa mimi na wewe kuipata pepo ya Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Yamekuwa yakizungumzwa mengi katika mimbari kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Lakini kumwogopa huku au kumcha huku si kama ambavyo mimi na wewe tunaogopa nyoka, tunaogopa simba, tunaogopa viumbe vyovyote vile ambavyo vinatisha mbele ya macho yetu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ataqarrubu ilaihi, ni kujiweka karibu na Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Na huko ndugu yangu katika imani ndiko ambako mimi na wewe tunazungumza, ndiko kumcha Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Allahu Tabaraka wa Ta'ala akipenda katika huu muda mchache mimi na wewe tutaishi katika mada isemayo zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Ni zawadi gani hiyo Allahu Tabaraka wa Ta'ala kwa sisi waumini? Tuna nafasi gani katika kuipokea zawadi hiyo ya Allahu Tabaraka wa Ta'ala kama sisi waumini? Airuni adhanakum, tafadhalini niazimeni usikivu wenu katika huu muda mchache tupate kunufaika na kufaidika. Ndugu Waislamu, kwa hakika kabisa Allahu Tabaraka wa Taala ni zawadi nyingi ambazo mimi na wewe ametupatia. Zawadi hizi pengine hakuna hata sentano ambayo tunailipia kwake yeye, lakini Allahu Tabaraka wa Taala kaamua kutupatia mimi na wewe. Kutupatia zawadi hii si kututaka mimi na wewe kutuona tunaendelea kumwasi yeye Allahu Tabaraka wa Taala, isipokuwa akitutaka mimi na wewe tuendelee au tuonekane katika kumtii yeye na si kumwasi yeye. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya afya, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya pumzi, Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya mambo mbalimbali katika maisha yetu, na haya pengine ndiyo ambayo siku zote tunayakumbuka ambayo yanatoka kwa Allahu Tabaraka wa Taala. Lakini zawadi moja tu ambayo mimi na wewe tunaisahau ni ambayo Allahu Tabaraka wa Taala ameamua kwa fadhila zake kututumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, lakini sio mtume hivi hivi tu, ni mtume ambaye katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aje kuja kwetu sisi kuwa kama zawadi kwetu sisi. Na haya siyazungumze katika kinywa changu, ni yale ambayo Allahu Tabaraka wa Taala ameyathibitisha katika Qur'ani pale ambapo amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, kwa matakwa yake Allahu Tabaraka wa Ta'ala, kwa kupenda kwake, kwa maana hamna kiumbe yeyote ambaye amemwomba akasema ya Rabbi tuletee zawadi ya mtume. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manna ala almu'minina, ametoa zawadi, kapeleka zawadi kwa waumini pale ambapo amewatumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu min anfusihim, katika wao wenyewe. Mtume huyu hakuwa katika malaika, hakuwa katika majini, hakuwa katika viumbe wengine wowote, lakini mtume huyu amekuwa katika wanadamu wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia zawadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kututumia mtume ambaye anatokana na sisi wenyewe. Mtume huyu amekuwa zawadi isiyokuwa na faida? Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu amepelekwa kwa hawa waumini, amepelekwa kwa wanadamu akawe zawadi, zawadi ambayo itakuwa yatlu alaihim ayatihi, itakuwa ikiwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayudhakihim Sasa mtume huyu katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje atusafishe. Atusafishe kwa namna gani? Pale ambapo anatuambia mimi na wewe tutakapokuwa tukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sasa tukaja kugundua kile kitendo cha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni makosa. Bwana Mtume anasema tubieni, mkitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, atakusameheni hayo ambayo tayari mmekwisha kuyafanya, na pengine mlikuwa mkiona haiwezekani kusamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni. Kwa hiyo wayuzakihim, ili aje awatakase kutokana na machafu ambayo walikuwa wakiyafanya. Lakini sio hivyo tu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Mtume huyu amekuja, amekuwa zawadi kwa waumini, aje awafundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma. Aje awafundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu katika hiyo Qur'ani ambayo ameiteremsha hataki haya, anayataka haya, epukaneni na haya, himizikeni kufanya haya. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akufundisheni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kitabu hichi ni Qur'ani tukufu, lakini aje akufundisheni namna ya kuyapokea hayo ambayo yanatoka katika Qur'ani, namna ya kufikisha hayo ambayo yanatoka katika Qur'ani. Ndugu Waislamu, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tupo katika nafasi gani kuitumia zawadi hii, kuifuata zawadi hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutumia mimi na wewe kwa fadhila zake, sio kwa kumwomba mtu yeyote, kwa kupenda kwake Allahu Tabaraka wa Taala. Tupo katika nafasi gani kuitumia zawadi hii? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika aya hii, anasema wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, hata kama kabla ya kutumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zawadi kwetu sisi, watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Watu walikuwa katika upotevu. Tunaangalia katika historia, Uislamu miongoni mwa mambo ambayo umekuja kuyashughulikia ni kuwafanya wanawake wetu ambao leo hii wao wanaona kama Uislamu umewabana, Uislamu umekuja kuwafanya wawe katika nafasi ya juu, nafasi iliyokuwa nzuri. Wanawake zamani, ndugu zangu katika imani, walikuwa wakifukiwa wakiwa hai. Mwanamke akizaliwa katika familia anaonekana hana thamani, anaonekana si chochote, si lolote. Lakini alipoletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kutufundisha Uislamu, amemfanya mwanamke akawa katika nafasi ya juu. Leo ukitaka kumuoa mwanamke, basi kuna misingi lazima upitie. Leo ukitaka kumwacha mwanamke, kuna misingi lazima upitie. Lakini zamani ukitaka mwanamke ni wewe tu, vyovyote vile, njia yoyote ile unamtaka, utakapotaka kumwacha muda wowote utakapojisikia. Uislamu baada ya kutuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Uislamu ndugu zangu katika imani ukaja kumweka mwanamke katika nafasi iliyokuwa nzuri. Sasa mimi na wewe tuko wapi ndugu zangu katika imani, katika kunufaika na zawadi hii? Zawadi hii ndugu zangu katika imani sio hapa tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia nafasi ya zawadi hii kuileta katika ulimwengu huu, akisema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukutuma sisi wewe kwa wanadamu au kwa waumini, isipokuwa wewe ukawe rahmatan lil alamin.
Uwe huruma, rehema kwa walimwengu wasiokuwa Waislamu. Pengine hata sisi wenyewe Waislamu hatujui huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye huruma kwa wanadamu na kwa viumbe vingine vyovyote. Pengine mimi na wewe tulikuwa tukijua alikuwa na huruma kwa wanadamu peke yake. Bwana Mtume alikuwa ana huruma kwa wanadamu. Wanadamu hawa waliokuwa Waislamu, wanadamu hawa hata wasiokuwa Waislamu, lakini alikuwa ana huruma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kiumbe, hata mbuzi alikuwa ana huruma. Angalia miongoni mwa hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qatala dhimmiyan, yeyote yule ambaye atamuua asiyekuwa Muislamu dhulman, kwa kumdhulumu, kwa kumfanyia khiana tu, mimi au wewe tutakapomuua yoyote yule ambaye hatakuwa Muislamu kinyume na dini yetu yoyote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atasimama naye siku ya Kiyama akimtetea huyu ambaye alikuwa sio Muislamu, akisema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika huyu ambaye ni dhimia, hakuwa Muislamu, aliuawa na Muislamu kwa kudhulumu, kwa dhulma, aliuawa kwa kudhulumiwa huyu. Leo hii nasimama kumtetea huyu asiyekuwa Muislamu. Ndugu zangu, ni huruma ya aina gani hiyo ambayo inapatikana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini sio hivyo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa huyu mtume mtukufu ana huruma mpaka kwa mbuzi na viumbe wengine. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupitapita majangwani huko sehemu za mbali, alikutana na mwindaji mmoja, mwindaji ambaye alifanikiwa kumkamata, kumtega swala au wanamuita wengine digidigi. Alifanikiwa kumkamata yule kiumbe, lakini wakati yupo njiani kurejea nyumbani kwake akakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokutana naye akamwambia asalamu alaikum. Bwana Mtume akamjibu wa alaikum salam. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsimamisha yule bwana akasema, huyo kiumbe, huyo digidigi ambaye umemkamata analalamika, analalamika kwa lugha ambayo wewe huifahamu. Na tunatambua kabisa miongoni mwa vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutambua lugha za wanyama, lugha za viumbe mbalimbali. Sasa akamwambia yule mwindaji akasema, wewe, huyu kiumbe analalamika, hebu simama nipate kumsikiliza. Huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamsikiliza yule mnyama. Yule mnyama akasema, nashtaki kwako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ambaye kaniwinda, huyu mwindaji kaniwinda, mimi nina familia, familia ile nimeiacha ina njaa. Sasa wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba wewe mwenye huruma unidhamini mimi niende nikanyonyeshe watoto wangu, kisha nitarudi kwa huyu bwana anichinje, lakini tayari nikiwa nimenyonyesha watoto wangu. Huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akawa akizungumza na yule bwana na kumwambia, huyu kiumbe ambaye umemkamata na watoto ameniweka mimi dhamana, tukiwa mimi na wewe tumekaa hapa, anakwenda kunyonyesha watoto wake, kisha atarudi mfanye vile ambavyo unafanya, lakini mimi siondoki mpaka ambapo huyu mnyama atarudi.
Huyu mnyama hawezi kugoma kurudi kwa sababu anatambua mimi ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma niwe zawadi kwa ulimwengu wote na niwe huruma kwa viumbe wote. Sasa mpe ruksa aende moja kwa moja na kisha arejee hapa tulipo. Yule bwana akastaajabu, akasema mimi nataka nione maajabu ambayo mimi sijawahi kuyaona toka nizaliwe. Yule mnyama akafunguliwa, akaenda akanyonyesha watoto wake, lakini yule mnyama akarudi. Ajabu, yule mwindaji akastaajabu, akaanza kuogopa, ni mnyama wa aina gani huyo leo anaongea na kutaka huruma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe umekuwa ni sababu ya nini kumwacha mnyama huyu na arudi tena katika familia yake. Nini hayo ndugu yangu katika imani? Huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutumia mimi na wewe, faida zake miongoni mwa faida ni hizi hapa. Sasa mimi na wewe katika kumtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna nafasi gani katika maisha yetu? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil Islam wa amarana bitamassuki bihi hatta nasila ila dar salam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ayuha almustami'un alkiram, usikum marratan thaniya bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza fawza almuttaqun. Ndugu Waislamu, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena mara ya pili, lakini bila kuisahau nafsi yangu kukuhusieni au kuhusia kunako kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni zawadi, zawadi ambayo kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutuzawadia mimi na wewe. Hakuna kitu ambacho tumemfanyia labda pengine ikawa ni sababu ya yeye kutuzawadia zawadi hiyo. Hakuna jambo ambalo tumempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine ikawa ni sababu ya kutupatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zawadi tu ambayo Allah tabaraka wa Ta'ala kaamua kwa fadhila zake, kwa kutupenda sisi ndugu yangu katika imani, kutupatia kiumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi ambayo tunafaidika, mengine ambayo tayari tumekwisha yazungumza, lakini mengine ni yale ambayo anayazungumza katika Qur'ani aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi harisun bil mu'minina raufur rahim. Kwa hakika amekujieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amekujieni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kujieni huko amekuja na hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza, azizun, mtume huyu kutokana na ninyi wenyewe kwanza, harisun azizun alaihi ma anittum, yanampa tabu sana yale ambayo yanakupeni tabu nyinyi. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anateseka na kupata tabu pale ambapo muumini yeyote kuna jambo ambalo linamhangaisha, linamtesa, na yeye kupata tabu ambako wewe unapata tabu ya aina yoyote, ndivyo ambavyo na yeye anapata tabu, anaumia. Lakini sio hivyo tu peke yake, kuumia kwake ikawa inatosha. Harisun alaikum, huyu mtume anapupia sana nyinyi mpate kuongoka. Mwenyezi Mungu aliposema harisun alaikum, ay harisun ala hidayatikum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma huyu mtume. Huyu mtume yanampa tabu sana yale ambayo yanakupeni nyinyi tabu, lakini anakupia sana, anatamani sana nyinyi mpate kuongoka, nyinyi mpate kukaa katika mstari, nyinyi mpate kuwa kitu kimoja. Anateseka na kuumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati gani hawa watu wangu wataongoka, watakuwa katika mstari mmoja? Ni miongoni mwa tabu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata nazo tabu. Ndugu Waislamu, sasa mimi na wewe, huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa na nafasi zote hizi ambazo tumekwisha kuzizungumza, tunamfuata, tunampenda, tunamheshimu. Jibu lake ndugu zangu katika imani, sisi hatumpendi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatumheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatumfuati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumpendi. Ikiwa wewe mtu unampenda, lazima utafuata yale ambayo amekwambia ufuate. Ikiwa wewe mtu unamheshimu, lazima utamkumbuka katika yale ambayo amekuhusia. Ikiwa wewe unampenda, lazima utadumu katika mambo yake yote, katika sunna zake zote. Lakini mimi na wewe, kwa kuto kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika nafsi zetu tunasema, katika midomo yetu tunasema tunampenda, lakini katika mioyo yetu hatumpendi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Tungekuwa tunaonekana katika sunna, katika mambo yake ambayo kayaamrisha, ni mengi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha, lakini tupo nayo mbali. Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu mimi na wewe kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu mimi na wewe kuzifuata sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu mimi na wewe kufuata maamrisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru au tunamshukuru Allah tabaraka wa taala tukisema shukrani ya Rabbi, tunakushukuru Mola wetu kwa kutuletea zawadi ambayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hapo tutakuwa hatumpendi Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulainishe nafsi zetu tuwe wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.
Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati fil hali wal mali innaka anta samiu du'a. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.